Mwanzoni kabisa mwa karne ya 16, mwanasanaa maarufu Michelangelo alikuwa na ndoto kubwa kwamba siku moja aje kuchonga sanamu kubwa au kazi ya sanaa kubwa, achonge sanamu kubwa kabisa ya Mfalme Daudi, ya Mfalme Daudi. Na kwa hiyo alipanga kuchonga sanamu hiyo ya Mfalme Daudi huyu kutoka kwenye jiwe la marumaru, jiwe maalum au marble block, jiwe hili kubwa kabisa. Na ili jiwe lilikuwa na urefu wa zaidi ya futi 20. Na kwa hiyo alifanya kazi hiyo bila kuchoka kwa muda wa miaka miwili, akijitahidi kuchonga kwa ustadi mkubwa, kwa usahihi mkubwa sana kazi hii ya sanaa. Na alipomaliza ilipangwa siku maalum ya kuja kuizindua hiyo sanamu yake ya Mfalme Daudi. Na kwenye hiyo siku watu walikusanyika wengi kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa hiyo kazi ya sanaa. Na watu walishangaa ilipozinduliwa, sasa imefunuliwa namna hii, watu walishangaa kutokana na usahihi mkubwa sana wa hiyo kazi. Maana yake ulikuwa ukiitazama hiyo kazi au mtu akiitazama hiyo kazi ya sanaa ni kama vile anamuona Mfalme Daudi anamtazama, wanasema wow, hii kazi ni ya pekee. Na lakini wakijiuliza hiyo kazi kubwa ilivyofanyika, hilo jiwe gumu limechongwaje namna hiyo mpaka hii kazi ya sanaa, hii sanamu ya Mfalme Daudi imetokea. Ilishangaza watu wengi sana. Watu wakamuuliza Michelangelo maswali kwamba umewezaje, imewezekanaje kwamba sanamu nzuri hii kutoka kwenye jiwe hili, tena hilo jiwe lilikuwa halina shape, lilikuwa halina umbo, lipo tu jiwe la mabo pale. Michelangelo alijibu akawaambia, ndani yangu nilichokuwa ninakiona, nilikuwa nikitazama hii mabo, ili jiwe la mabo ambalo mnaliona halina umbo, ndani yangu nilikuwa ninamuona Mfalme Daudi. Kwa namuona Mfalme Daudi vile ambavyo ninataka awe, nitakavyomchonga. Na kwa sababu hiyo nilichokuwa mimi nilikuwa sioni jiwe ambalo halina umbo, namuona Mfalme Daudi. Kwa hiyo nilichokuwa ninafanya nilipokuwa ninachonga, nilikuwa ninaondoa kila kitu kisicho Mfalme Daudi. Naondoa kila kitu kisicho Mfalme Daudi. Maana yake nilikuwa ninaondoa kila kitu ambacho sio yeye, mpaka mwishoni kabisa, siku za mwisho amebaki yeye. Maana yake lile jiwe nilikuwa ninachonga kila siku, naondoa vipande vyote, kila kitu ambacho sio Mfalme Daudi. Ndugu zangu wapendwa, hilo jibu liliwashangaza watu. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 10, Paulo anasema sisi ni kazi yake Mungu, tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tuweze kufanya mambo mema ambayo Mungu aliyapanga tuyafanye tangu awali. Mungu alipanga tuyafanye. Ndugu zangu wapendwa, mimi ninaamini na ndivyo ilivyo kwamba Mungu ni zaidi ya Michelangelo, ni zaidi. Kwamba kama vile alivyofanya Michelangelo, Mungu ndivyo anavyofanya pia, ndivyo Mungu alivyo pia. Kwamba Mungu akikutazama anaona masterpiece ndani yetu. Akitutazama anaona ile masterpiece, akikutazama anaona masterpiece, anaona ule ubora wako, anaona ule ubora wetu. Na kwa sababu hiyo anapoona kuna kitu kingine ambacho kimejishikisha kwenye maisha yako ambacho sio wewe, anachofanya Mungu ni kuchonga na kuondoa kila kisicho wewe ili ubaki wewe halisi, ili ubaki yule masterpiece ambaye Mungu alimkusudia mwenyewe. Sasa kuna vitu kwenye maisha yetu ambavyo vinaweza vikajishikisha na sisi, vikajishika na wewe, ambavyo kwa kweli Mungu anajua sio wewe au sio sehemu ya wewe. Vinaweza vikawa ni tabia, vinaweza vikawa ni mazoea fulani fulani, labda zinaweza zikawa ni hali fulani fulani na kadhalika. Sasa kwa kuwa inawezekana umekaa navyo kwa muda mrefu sana, huwa inafika mahali unafikiri kwamba ndio wewe, hivyo vitu ndio wewe, au unaona ni sehemu ya wewe. Unasikia mtu anasema hii ndo tabia yangu, ndivyo nilivyo tu, ndivyo nilivyo tu, mimi ndivyo nilivyo hivi. Kwa hiyo anaji-identify na ile tabia, lakini Mungu anajua kabisa kwamba Si akitazama ile masterpiece yako haoni hiyo tabia. Sasa kwa kuwa Mungu ana mpango aliokusudia kwenye maisha yetu, kuna masterpiece ambayo anaiona ndani yako, kuna ile masterpiece. Kwa hiyo anachokifanya Mungu ni kuanza kuchonga, ni kuchonga na kuondoa yale yote ambayo sio wewe, sio wewe, ili uweze kubaki yule wewe. Kwa nini? Kwa sababu ukibaki yule wewe unaweza kulitumikia lile kusudi lake. Kwa hiyo akikuta kuna kiburi kimekaa muda mrefu hadi kimekomaa, Mungu anachofanya anachonga tu. Akikuta kuna majivuno ya Mungu atachonga kuyaondoa, atachonga majivuno yote ayaondoe, ili ubaki wewe yule masterpiece halisi. Akikuta ni hasira kali, Mungu atachonga kuiondoa. Akikuta ni wivu umejaa, Mungu atachonga na kuondoa. Akikuta labda kuna chuki, Mungu atachonga na kuiondoa ili ubaki yule masterpiece. Akikuta kama ni uchungu, vile vile Mungu atachonga na kuondoa, maana labda umeshindwa kusamehe muda mrefu, Mungu atachonga, atachonga huo uchungu, ataondoa. Unaweza kuniuliza swali kwamba kwa nini Mungu anaondoa? Kwa nini Mungu anaondoa? Mungu anaondoa kwa sababu wewe sio hayo mambo. Wewe sio hicho kiburi, wewe sio hayo majivuno, wewe sio hiyo hasira, wewe sio hiyo chuki, wewe sio huo uchungu Bwana. Maana yake ni kwamba kiburi sio sehemu ya ile masterpiece Mungu anayoiona. Majivuno sio sehemu ya ile masterpiece Mungu anayoiona. Chuki sio sehemu yako. Kwa hiyo hiyo chuki haikupi wewe identity, sio sehemu ya identity yako. Kwa hiyo hayo mambo yote hayapo kwenye ile masterpiece ambayo Mungu ameikusudia, ambayo Mungu anaiona, anayoifahamu kuhusu wewe. Kwa hiyo ninafahamu kuna wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Mungu anapochonga anatarajia labda tushirikiane naye, wakati mwingine inakuwa ngumu au labda tunasikia maumivu, kwa sababu kwenye kuchongwa kuna maumivu, kuna tabia unapata shida kuziacha, unateseka kuziacha, unaumia kuziacha, unatamani uziache, lakini unashindwa. Unajaribu siku ya kwanza, ya pili, unashindwa, unateseka. Sasa mwache Mungu akuchonge, akuchonge mpaka utokee wewe halisi aliyekukusudia, utokee ile masterpiece. Unajua, Mruhusu Mungu akuchonge, aondoe kila kitu kisicho wewe. Ikibaki hiyo masterpiece, unalitumikia kusudi lake vizuri. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya Amka Ule, ninakuomba na ninafurahi nikiona kwamba umesubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho haya tuweze kuyapata sote kwa pamoja na tuweze kufuatilia vipindi mbalimbali. Lakini pia ziko video nyingi ambazo zina mafundisho mazuri ambazo ninaamini zinaweza kuwa na msaada mkubwa kwako kwenye maisha yako, lakini hata kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo ukisubscribe, ninaomba ushare, utume kwa watu mbalimbali, kwa watu binafsi, kwenye magroup, ili kila mmoja aweze kujifunza mambo haya. Na kuachia muda wa kusubscribe. Safi. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. See you